Natoa hii 10,000, 20,000 kwa niaba ya TV yangu pendwa, Babdeo TV. Mungu aibariki inshallah. Hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu. Lakini natoa 20 kwa ajili ya TV yangu pendwa Mtoro TV. Hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu. Natoa 20 kwa ajili ya TV yangu Darasa TV pendwa. Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kujenga kwa sababu vijana wangu na nani. Na natoa 20 tena kwa ajili ya TV yangu pendwa Single Media. Basi baraka ziwafikie inshallah, hiyo media kubwa sana nchini kwetu inshallah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasema tu, sema.
Naam.
Shika tu.
Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, tumekutana katika hadhara hii ya lengo na makusudio ni uzinduzi wa ujenzi wa msikiti hapa kwa Lipelule. Ujio wote huu kama mnavyoona hapa mbele yenu yupo Alhaji Sheikh Sharif, mkurugenzi wa taasisi kubwa ya Shakiba Foundation. Sasa mimi kwa majina naitwa Muhammad bin Zuberi Vulata. Kwa hiyo nimpe maiki hii mwenyekiti wangu Sheikh Jabir wa Mjanaheri aweze kuwakaribisha na kumpa mkurugenzi wa msafara huu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Alhamdulillahi alwafa wa ala sayyidil Mustafa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia sisi wote tumehudhuru hapa, nia na makusudio ni kwamba kuna uzinduzi wa msikiti huu ambao muasisi wake ni Sharif Alhaji huyu kutoka pale Bagamoyo. Kwa alhamdulillah ametuletea neema hii, na yeye twasema sisi kila siku twamuombea Mungu Allah aweze kumzidishia hicho alichokuwa nacho, kwa sababu ametuletea neema kama hii. Mimi nasema kwanza tunashukuru Sharifu, Allah kuweze kukuzidishia inshallah. Lakini inshallah baada ya haya kuyazungumza, kuna risala fupi ambayo ipo imeandaliwa iweze kutolewa na kamati ya msikiti huu. Msikiti una kamati yake huu. Kwa utoe risala hiyo, wanasemaje na wana malengo gani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Risala ya uzinduzi wa uwekaji jiwe la msingi la msikiti wa Nur el Huda Kipesa Kwedipelule Handeni tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2025. Ndugu mgeni rasmi Alhaji Sharifu Abdul Rashidi Zuberi Zahoro, mtaa wetu wa Kwedipelule Kipesa hauna msikiti wa kufanyia ibada, hivyo wakazi wa Kwedipelule asili wote kwa pamoja waliridhia na walioamua kutoa eneo lao la asili kwa ajili ya ujenzi wa msikiti lenye ukubwa wa mita 28 upana na mita 52 urefu, sambamba na ujenzi wa madrasa kwa ajili ya watoto wetu kupata elimu ya dini pamoja na kumjua Mwenyezi Mungu. Ndugu mgeni rasmi, eneo hili limetolewa kihalali na taratibu zote za kisheria zimekamilika na limesajiliwa. Ujenzi wa madrasa umeshakamilika. Tuna jengo la vyumba viwili, chumba cha wanaume chenye wanafunzi 35 na chumba cha wanawake chenye wanafunzi 40. Jumla yao wote kwa pamoja wapo 75. Ndugu mgeni rasmi, katika upande wa ujenzi, hatua za awali uchimbaji msingi tayari zimeshakamilika. Kilichobakia ni ujenzi wa msingi. Kwa sasa tuna tripu 4 za mawe, tripu 1 ya mchanga, tripu 1 ya kokoto na nondo 13. Mapungufu tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa msingi ni kama ifuatavyo: mawe tripu 17, mchanga tripu 1, simenti mifuko 6 pamoja na maji, vyote kwa pamoja vina jumla ya shilingi 2,642,000. Ndugu mgeni rasmi, okay.
Ndugu mgeni rasmi, sisi Waislamu wa Kwedipelule kwa heshima na taadhima tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa mchango wako wa kutupatia tofali za bloko 1000 zenye thamani ya shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wetu wa Masjid Nurul Huda Kwedipelule Kivesa. Mwisho, sisi Waislamu wa Kwedipelule tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika kila jambo wewe mwenyewe sambamba na lolote utakalolifanya katika kuisimamisha dini ya Mwenyezi Mungu. Wabila utaufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam, Somali sala ni mzee wangu Mashaka Lusewa asulisha inshallah. Mwenyekiti Sheikh Jabir, endelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, risala yetu imeshasomwa, lakini baada ya kusoma inabidi iasilishwe kwa mlengo inshallah. Kwa hiyo ndio inawasilishwa hivyo inshallah.
Na sasa palipobaki tuweze kumkabidhi maiki hizi mgeni rasmi ambaye ni Sharif aweze kutoa neno juu ya haya majambo aliyoyaona kwenye eneo letu hili na watu waliopo. Yeye ni mtaalamu, kwa inshallah aweza kusema lolote lile inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad khataman nabiyyin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa nami niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kupeka rehema na amani kwa Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
sayyidil awwalin sayyidil akhirin khataman nabiyyin wa innaka lamina al-mursalin Muhammadur Rasulullah
sallallahu alayhi wasallam.
Kwanza Waislamu zangu, ndugu zangu wa Kivesa hapa Kipelule, nashukuru sana tena kwa mara ya pili. Mara ya kwanza nimekuja kwa ajili ya kuchimba msingi wa eneo letu. Tukafanya harambee kubwa kwa awali ambao ndio mizaa hivi vitu ambavyo viko hapa mbele yetu. Lakini nimekuja leo kutimiza ahadi yangu ya tofali 1000 nilizoahidi kwa ajili ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, na nimetekeleza. Lakini vile kufanya hivi ni kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi sina uwezo kubwa sana, lakini chochote ninachokipata basi lazima ukitenge kwa ajili yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama hayata dunya illa mata'ul ghurur. Natoa shukrani sana kwa nyinyi na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kutoa wito kwa Waislamu wenzangu wa Handeni na nje ya Handeni na wanaoniangalia, katika maisha yetu tusiache kufanya mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kujitolea kwa ajili ya kujenga nyumba za Mwenyezi Mungu, misikiti, lakini kujenga madarasa wanaosomea watoto wetu Qur'ani, vile vile kujenga nyumba za walimu wetu madarasa wanaosomesha Qur'ani. Chocho kwa Waislamu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana lengo la kutumba, na moja lengo la kutumba amesema Mwenyezi Mungu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na pia mtoe kile ambacho Mwenyezi Mungu ukipata kidogo awapi. Vile vile kutimiliza agizo la zaka. Tunalima sana mazao mengi tunapata, kituo zaka mazao yetu kwa misingi ya kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walal akhiratu khairu laka min al-ula, hakika maisha ya kesho ni bora zaidi kuliko maisha ya sasa. Nimeanza na nitaendelea kufanya hivyo, na naomba sasa inshallah leo hii kama jiwe la msingi liwekwa hapa kwa ajili ya kulizindua ili msikiti wetu uanze kujengwa, basi niseme tu rasmi kwa idhini lake Mwenyezi Mungu na kwa baraka Mtume Muhammad Bwana, jengo hili la nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa Kivesa Kodi Pole, basi mimi nimelizindua rasmi kwa niaba ya mufti wetu, kwa sababu sisi sote tuko chini ya mufti, sawa?
sallallahu alaihi wasallam.
Na mambo haya mufti ametoa mwongozo kila siku kwamba Waislamu wajitahidi kushughulisha na mambo ya dini. Hizi ni chembe chembe za neema na maagizo ya mufti wetu wa Tanzania Abubakar bin Zubair bin Ali. Kwa hivyo madrasa zote, misikiti yote iko chini ya BAKWATA Tanzania. Na iko chini ya misikiti ambayo inasimamiwa na BAKWATA yenye dhamana ya Uislamu nchini Tanzania. Kwa hivyo nimefanya, lakini vile nimefanya kutekeleza maagizo ya mufti kwamba kila Muislamu mwenye uwezo aweze kufanya jambo hili. Basi mufti inshallah maagizo yake yamefika, na mimi nafanya jambo hili. Sasa ujenzi huu leo tumeuzindua rasmi inshallah, na kuacha fursa kwa Waislamu wote waanze kuchangia. Na tumesema leo tutoe tarehe maalum ya harambee. Sawa? Nitangaza rasmi kila Muislamu yupo hapa, tutoe tarehe maalum ya harambee, na tumekubaliana kwamba siku tarehe ngapi tufanye? 12, sio? Ya mwezi wa 9. Tarehe 12 mwezi wa 9 tujumuike hapa asubuhi mapema, bana, tufanye harambee kwa kila Muislamu. Ambiwe alete nini? Hapana. Tofali alisio hela, hatujaji hela sisi. Mwenye tofali lete, mwenye simenti lete, mwenye mawe lete, ili kutekeleza ibada kubwa hii ya Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Na katika swala kutoa, Mwenyezi Mungu amesema ni kufundisha biashara ambayo biashara hii mkifanya mtaokoka na adhabu yangu Mwenyezi Mungu yumizayo. Akatufundisha Mwenyezi Mungu akasema antu'minu billahi wa rasuli, kwanza kabisa muamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, wajahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, na tupigane dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zetu na kwa nafsi zetu. Wewe kuwa hakuna, wewe huna mali sio hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Kosa mali sio hoja. Je, nguvu huna? Nafsi wewe huna? Bwana, basi tumizane katika khairati. Bila tawfik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusemeni khas tatu ni ishara ya dua kuzindua msikiti wetu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir
Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Nastaghfirullah, nastaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Ya mudabbirul asbabi ya khairat thawabi tanabil abwabi bifadli ya Allah. Wanzur ilayna wa tub alayna wa adana min barakati Allah min kulli dhanbi tubna ila Allah.
Astaghfirullah, astaghfirullah min kulli dhanbi tubna ila Allah.
ومن عيوبي سوى الذنوب يا نفسي توبي رد إلا الله. من القبائل ثم الضغائر بطني وظهري خوفا من الله. من كل ذنب تبنا إلى الله.
أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب تبنا إلى الله.
وقبل دعنا حقق المنانا وجعل شفانا منك يا الله. ربي تقبل منا تفضل ومن نبر حققه يا الله. من كل ذنب تبنا إلى الله.
أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب تبنا إلى الله.
الحمد لله، الحمد لله على كل حال. أشكرك يا الله. ثم دنا أهل من مرامي وسن الختام والحمد لله من كل ذنب تبنا إلى الله.
أستغفر الله، أستغفر الله من كل ذنب تبنا إلى الله.
الفاتحة.
بسم الله. الحمد
لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu atuongoze kama aliongoza. Mwenyezi Mungu inshallah atulipe kama aliwalipa. Mwenyezi Mungu atunyanyue kama alinyanyua. Mwenyezi Mungu alibariki jengo hili inshallah, lijenge kwa haraka. Kila mwenye uwezo Mungu aitie nafsi zetu taha ya kuiona imani, basi watu watu wasikujulikana walijenge jambo la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu inshallah atie nguvu Waislamu wote wa Handeni, Waislamu wote nje Handeni, Waislamu wote wa Kivesa, wa Kawalikudi, hapo wote inshallah Mwenyezi Mungu atie nuru ya Uislamu na kuweza kulijenga jengo hili. Ya Rabbahu ya Kubatahu ya Allah ya Allah ya Ghiyathu Saghaithin ya Aman al-Khaifin ya Mujibu Da'awati ya Qadha al-Hajaz. Sana Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ama ndugu zangu watukufu wa Islam, jambo limekwenda vizuri na alhamdulillah limekwenda katika utaratibu, jambo limekwisha.
Tufanye basi harambee kidogo dogo dogo hapa. Hapa kwenye kinara chetu hiki, ili wewe ni sehemu kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu hapa. Mweyote mwenye hapa hiki hapa kwenye nini? Mimi hapa naweka 100,000 hapa inshallah.
Takbir.
Allahu akbar.
Naweka 100,000 hii inshallah.
Naam.
Hapa 100,000 nimeanza.
Naam.
Basi kwa sababu tofali hazijengi.
Naam.
Kuna maji inatakiwa kitu gani? Kila Muislamu anayetaka kujua neema ya Mwenyezi Mungu, chochote amjalie Mwenyezi Mungu,
Naam.
Tutoe kwa ajili ya Allah, tutoe.
aweke hapa kwa ajili ya Allah, na kesho atakukuta yaumul kiyama. Si kwamba hakuna mambezi. Hakuna chomfahamu mtu isipokuwa amalu, mambo yake mema atakayofanya. Leo tutafanya kama tumezindua ndogo kwa ajili ya jambo letu Mwenyezi Mungu, na Mungu akalipe.
Tutoe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu jamani, tutoeni. Tutoeni.
Kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Allah akatupe yaumul kiyama.
Tuchange, tulete.
Chochote kile shilingi
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Tuchange tulicho nacho, hata shilingi 100 leta. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
samaye chochote.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Pokea.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kile tunachotoa ndio cha kwako hivyo, ndio umeweka hivyo. Unachobaki nacho mfukoni cha kwako mwenyewe, unachotoa hicho ndio cha kwako ambacho utabaki nacho leo na kesho inshallah. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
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 Na vile vile natoa hii 10,000, 20,000 kwa niaba ya TV yangu pendwa, Babdeo TV. Mungu aibariki inshallah. Hiyo ni sehemu kujenga msikiti huu, lakini natoa 20 kwa ajili ya TV yangu pendwa Mtoro TV. Hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu. Natoa 20 kwa ajili ya TV yangu Darasa TV pendwa. Mwenyezi Mungu ni sehemu ya kujenga kwa sababu vijana wangu na nani. Na natoa tena kwa ajili ya TV yangu pendwa Single Media. Basi baraka ziwafikie inshallah, hiyo media kubwa sana nchini kwetu inshallah. Na vile vile Hitma TV, Hitma wako hapa TV inshallah. Mungu hiyo ni sehemu kujenga nyumba hii na inshallah ikapande media yake inshallah.
Inshallah.
Na Kiblataini TV inshallah, hii inshallah hiyo ni sehemu ya kupanda kwa sababu vijana wangu hawa nimetoka na mbali nimekuja hapa inshallah. Na nini? Faidika TV hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu. Na nani?
Jahazia TV.
Jahazia TV hiyo ni sehemu, lakini huko nini? Hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu.
Inshallah.
Eh bwana? Lakini inshallah
Aha. Bado Nuru Yakini hapo.
na Nuru Yakini, basi hiyo ni sehemu ya kujenga msikiti huu.
Nuru Yakini TV. Inshallah.
Na inshallah tutatoa tena bwana yangu nani wewe Mtoro.
Takbir. Allahu akbar.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Tutatoa tena 20 kwa ajili ya Raudha Kulu Sharif. Kundi letu inshallah. Kundi Mungu alipe baraka inshallah na uwezo. Lakini natoa 10,000 kwa ajili ya viongozi. Kuna gari ya Costa tukuja nao. Inatoa Costa ile jina lake. Usafiri wetu ule, Mungu ajalie baraka inshallah. Usipate ajali inshallah. Na upate faida utoe gari 5 6 inshallah.
Inshallah.
Sharifu, cha ajabu ulivyotangaza tututoe, kamekuja katoto kadogo sana.
Barakallahu fikum. Ya mtoto inshallah. Kile toto kile. Mete mete. Mete. Takbir. Mete.
Na.
Mete mete moja tu. Mete choni choni. Na inshallah kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu mtoto huyu ameamua kuleta kijiwe hiki, ameleta hapa kama ndo sadaka yake inshallah.
Na. Amin.
Inshallah.
Mungu ampe makuzi mema inshallah. Na jiwe hili ijenge msikiti wetu inshallah.
Allahumma amin. Allahumma amin inshallah.
Amin. Na ikajenge kweli inshallah inshallah.
Inshallah inshallah. Inshallah.
Barakallahu fik.
MC wetu wa wilaya angalau jitahidi kidogo kwa washukuru walioacha shughuli zao kwa niaba ya ushirikiano.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, hivyo kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi, wana Kwedipelule hawa, Waislamu wote kwa ujumla, tunakushukuru sana Sharifu, wewe pamoja na timu yako nzima, wanahabari wa vyombo vyote ambao wamefika hapa, lakini pia na msafara wako wote kwa ujumla. Tunawashukuru kwanza kutuona ndugu zenu wa hapa Kwedipelule, na kweli hapa sasa anatimia maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi wote Waislamu ni ndugu, na udugu ndio huu, kwa sababu Sharifu, ungeweza kwenda mahala popote pale kwingine ukafanya haya ambayo umeyafanya Kwedipelule, lakini umechagua Handeni na umechagua mtaa wetu. Kwa kweli tunatambua kwamba unafanya mengi katika maeneo mbalimbali. Allah akupe taufiki inshallah na akuzidishie zaidi na zaidi ili uweze kuwasaidia na wenzetu wengine wenye matatizo kama hayo.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Na inshallah, kwa sababu kwa hapa eneo hili kwa halina msikiti kabisa, kwa kuwa tumefunguliwa na Sharifu, na saba yako tunaikumbuka, tunaijua vizuri. Sharifu kweli, Allah akuruzuku kila la kheri. Basi iwe ni sababu sasa na sisi kupata msikiti huu na kukamilika kwa wakati inshallah, tuweze kufanya ibada katika jengo zuri lenye kuvutia, lakini chanzo kiwe ni wewe Sharifu, ndio athari ambayo unaiacha kwa Dipelule, nasi tutakukumbuka dahari na dahari inshallah. Kwa hivyo kwa haya machache tuseme tunawashukuru sana kwa wote. Salamu alaikum wal afwa minkum wa antum bi khairi wa ila liqa.
Inshallah, mimi nimesimama kwa ajili ya tangazo, lakini pia mnifahamu, naitwa Sheikh Jabir bin Mjana Kheri, Sheikh wa mtaa huu wa Kivesa, tuseme inshallah.
Inshallah.
Nimesimama ili nitangaze mchango wetu. Tumepata shilingi 300,000 na shilingi 70,000.
Takbir! Allahu akbar. Takbir! Allahu akbar. Takbir! Allahu akbar.
Tumepata 370,900. 300,000 na shilingi 70,900. Kwa hizo inshallah na ukabidhi uongozi wa msikiti. Katibu yuko wapi?
Katibu kwa
Inshallah mumuone huku katibu.
Naam.
Muangalie naye.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
La ilaha illa Allah, wallahu akbar.
Allahu akbar walillahi alhamdu.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Allahu akbar kabira.
Kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila.